Kuhusu gari langu leo lilipata accident ndogo, yani maana yake ni kwamba matairi yalifunguka na gari likalala chini. Siku tatu kama zilizopita mimi nilikuwa nikisafiri nikienda Moshi na mke wangu, aliniambia nasikia kelele mguu wa kushoto, nikajua ni habari ya shock up ama bushi. Sasa jana wakati natoka nyumbani nilisikia kelele hiyo na niliamua kulipaki hoteli inaitwa hoteli ya Equator, na nikaacha funguo, nikatoa maelekezo kwamba dereva akija atapaswa kulichukua leo Jumatatu alipeleke kwa fundi akaangalie kuna shida gani. Asubuhi dereva wakati amelichukua gari ameondoka tu kidogo, lile gari matairi yalifunguka likawa limekita chini. Sasa baada ya kuangalia walikuta zile wheel nut, ina wheel nut 20, wheel nut 13 zilikuwa zimefunguliwa, ilikuwa na wheel nut 7 peke yake. Sasa niliongea na mke wangu, yeye yuko Arusha, nikamwambia aangalie kwenye kamera nyumbani kwetu kwa takribani siku 4-5 toka siku ile nimeanza kusikia kuna kelele mguu wa kushoto, aangalie kwenye kamera. Lakini nimemwelekeza katibu wangu aandike barua apeleke polisi, lakini vile vile mimi mwenyewe nitaandika barua polisi, barua kupeleka ofisi ya mkurugenzi wa usalama wa taifa na kupeleka kwa DCI, kwa sababu kuna tetesi tumekuwa tukizisikia na intelligence yetu inatuambia kwamba kuna mambo mengi ya kupangiana njama. Wengine wamesema hata shamba langu Kilolo wa Maringa wanataka kupandwa hata bangi ili jeshi liko. Sasa siamini kama wheel nut 13 zinaweza zikatoka kwa bahati mbaya zote. Sasa najaribu kusink ni wapi gari lilipaki ambako pengine lilifunguliwa huko, lakini ndio niseme kwamba tumeongea na nyumbani, waangalie kwenye kamera kama hujuma hiyo ilifanyika nyumbani ama kwingine, lakini vile vile sehemu zote ambazo nimezipaki. Lakini mpaka sasa siamini kama ni bahati mbaya, na kama ni bahati mbaya huyo mchawi atakuwa basi ana degree za kutosha. Lakini sema tu kwamba taarifa kwa awali ndio hiyo, lakini vile vile nimemwambia dereva wangu aende akatoe taarifa polisi, kwa sababu hii ni hatari. Gari halibebi mbunge peke yake, gari linabeba pia watoto, familia pamoja na marafiki. Nawashukuru sana.